Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
Sallallahu alayhi wasallam.
wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Nimesimamishwa kwa idhni ya kiongozi wetu, mlezi wa nyoyo zetu, Al-Habib Said Jafar hafidhahullah. Sisi tunapopata fursa za kusimama mbele za mabwana ni kule kupewa fathi na ufunguo, na sisi tukaseme sehemu zingine. Watilka al-amthalu, na ile ni mifano, nadribuha linnas, tunayowatolea watu. Lakini Allah akasema wama yaqiluha, hawatoyazingatia hayo katika mifano hiyo, illa alalimun, isipokuwa wanaokwenda madrasani. Nimetanguliza aya hii leo katika suratu Al-Ankabut aya 43 kwa kutaka na mimi nichangie kidogo katika hadhara hii. Katika Qur'ani kuna aina za mifano mingi, watu wataalamu wa ilmu usul tafsiri wanafahamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitukuza kwa kuanza kusema watilka, ismu ishara lilba'id yufidu ta'dhima. Watilka al-amthalu nadribuha linnas, ile ni mifano iliyoko ndani ya Qur'ani tunayowatolea watu. Wama yaqiluha, lakini kwa bahati mbaya hawafanyi kazi na kuyaelewa yale katika mifano ile, illa alalimun, isipokuwa wenye elimu wanaokwenda madrasani. Safiri pamoja na kipande cha aya hii katika maneno na kusudia kuyasema katika hadhara hii ya Mtume Muhammad. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas wama yaqiluha illa al-alimun. Kumbuka ewe Nabii Muhammad, pale Mola wako alipokuwa akiongea na malaika kana kwamba anawataka ushauri, hali ya kuwa yeye ni faalu lima yurid. Faalu lima yurid. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, Nyie malaika zangu, mimi nataka nimweke mbadala kiongozi katika hii ardhi. Kwa kuwa malaika na wao wameashiriwa kama kuomba ushauri vile, wakasema atajalu fiha, Man yufsidu fiha wa yafsiku dimaa. Mola, kwa hikma ipi, kwa lipi umweke mtu hapa duniani? Man yufsidu fiha wa yafsiku dimaa, ataleta ufisadi na ataleta machafuko na vurugu katika nchi na kusababisha damu za watu zikamwagika. Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, hali ya kuwa sisi tunatosha, tunakuabudu, tunajitakasa kwako, tunakutukuza. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa alalimun. Sasa msafiri katika mfumo huu wa haya maneno. Malaika ni viumbe sisi hatuwaoni, lakini wana nguvu kutushinda sisi. Wanasema, Mola, usimlete kiumbe ambaye atamwaga damu, atafanya vurugu, alafu sisi tunakuabudu. Nini umeelewa nini katika aya hii? Kwa haraka unaweza kufikiri hivi, kama nchi itapochafuka na watu wakauana, yale madhara yatawapata malaika, hali ya kwamba hayawahusu wala hatuwaoni, lakini wanaona kana kwamba wakimleta mtu kama huyu wakati analeta machafuko katika nchi, na sisi atatugusa sisi malaika. Wapi na wapi? Tulikuwa tunaoneshwa malaika walikuwa wakitufundisha kitu, kwa sababu hii ni mifano iliyokaa hapa, ni mifano mitupu. Umuhimu wa kuchunga amani katika nchi yenu, umuhimu wa kuhifadhi amani. Kana kwamba ikitokea machafuko malaika watashindwa kufanya nini? Ibada. Ndio vile vile pakitokea machafuko hatuwezi kufanya haya tunayafanya hapa. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii kutuonesha kana kwamba anataka ushauri kwa malaika, hali si hakika kweli ni hivyo. Tulikuwa tunafunzwa kwamba viongozi wazuri ni wale wanaotaka ushauri wenzao. Kiongozi yoyote ili afanikiwe ni lazima baadhi ya mambo makubwa makubwa na mazito asiamue peke yake. Tulikuwa tunafundishwa somo la uongozi pia hapo, na hapo hapo tunafundishwa somo la amani. Allah akasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msioyajua. Kitu gani? Utaona aya inayofuatia, cha kwanza kabisa, wa'allama adama al-asmaa kullaha, ni huyu mwanadamu tutampa elimu, atajua umuhimu wa amani. Madrasa, watoto tukiwaleta shule madrasa wakamjua Mungu na Mtume, itakuwa ni chachu ya mitaa yetu kutokuwa na vibaka wala kuhamasishwa katika mambo ya hovyo kwenda kufanya vurugu mitaani na barabarani. Hawatokubali kwa sababu wamesoma, na sehemu watakuwa wameisoma wameielewa vizuri. Hata idha atau ala wadi namla, hata idha atau ala wadi namla qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wakifika hapa wataona haiwezekani sisi tushindwe akili na wadudu. Nabii Suleiman wakati anasafiri, hata idha atau ala wadi naml, alipofika katika bonde la wadudu chungu, kuna mdudu chungu wa kike alisimama akawahutubia wenzake, qalat namlatun ya ayuha namlu, enyi dudu chungu wenzangu, dukhulu masakinakum, ingieni kwenye mashimo yenu, la yahtimannakum Suleimana, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, Suleimani na jeshi lake asiwakanyageni. Unafundishwa nini?
Kama mdudu anajua thamani ya kuheshimu mamlaka, eti wewe unashindwa kufahamu heshima ya mamlaka, unataka upambane na serikali, utakuwa hazimo. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun. Alowenda madrasani ikifika hapa ataona dudu chungu aliwatahadharisha wenzake, akawasalimisha, akamwambia nendeni mkatulie nyie. Suleimani na jeshi lake asije wakafanyaje? Vipi utaweza kupambana na mwenye silaha nawe hauna silaha? Waislamu, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Katika surati An-Nahl 112 Allah anatukumbusha sema, wadaraba Allahu mathalan qaryatan, wapigie mfano kwa sababu watilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina, wapigie mfano kulikuwa kuna mji fulani ulikuwa ni wenye amani, mutmainna, wenye kutulizana kabisa. Yaatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki yake inaingia katika boda zote, riziki inapita, watu wanaingia na kutoka min kulli makan. Lakini kuna watu wakaona hii amani ya nini? Fakafarat bi an'amillah, wakaipinga ile neema za Mwenyezi Mungu, wakaona amani ya nini, utulivu wa nini? Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un, Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie utulivu katika nchi yetu, tuiombee amani nchi yetu, kwa sababu tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Rabbi jal hadha baladan amina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.